Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya 8 ya mfungo wetu wa siku 21 wa kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyoyatenda mwaka huu 2021. Tunapoenda kumaliza, huu ni mwezi wa mwisho. Hatuna budi kwenda mbele za Bwana na kusema asante. Tunajua ndani ya mwaka huu kuna mambo mengi ameyatenda, hata yale tunayoyajua na mengine hatuyajui. Kuna namna ambapo ametuvusha kwa namna mbalimbali zinazoonekana na zisizoonekana. Kwa kulitambua hilo, tunaenda mbele za uso wa Bwana kwa kusema Baba, asante. Wapo ambao tumefunga, tunaenda mbele za uso wa Baba na kusema asante. Wapo ambao kwa changamoto mbalimbali hawajafunga, lakini wapo pamoja nasi ya kwamba wanajua tuko kwenye hali ya mfungo, kwa na wao wanakuwa na vipindi mbalimbali vya kutafakari na maombi. Lakini wapo wale ambao japo hawajafunga, lakini wote kwa pamoja huwa tunatoa sadaka mara baada ya mfungo kumshukuru Mungu kwa ile siku husika ya kwamba Bwana umetenda. Sasa nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Luka sura ya 17, nitaanza mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana wakirudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Sasa kuna mambo hapa tunajifunza katika hawa wakoma 10 ambao walimlilia Yesu, alafu akasema nendeni mkajitakase, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wakitembea wakapona wote, wakatakasika. Mmoja akarudi, alirudi kwa sauti kuu akimshukuru Mungu, akafika akasujudu, akagalagala, akamwambia Mungu asante, kwa maana Yesu Kristo asante. Yesu akauliza maswali, na kati ya maswali aliyoyauliza, je, hawakuponywa 10? Anauliza swali la pili, wako wapi wale wengine mpaka huyu amerudi? Sasa kuna kitu kimoja hapo ambacho nataka tukiangalie. Maandiko yanasema, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Sasa hii ni kauli moja nzito sana kuonyesha ya kwamba wale 9 ambao, wale kenda ambao hawakurudi, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba walipoteza muujiza wao. Kwa sababu ya hii kauli. Ninapoiangalia hii kauli, hamna mahali wameandika kwamba wale kenda walipoteza muujiza wao, lakini kuna kauli ambayo ukiisoma unaweza ukapata picha ya kwamba kama huyu aliyerudi anapongezwa ya kwamba imani yake imemuokoa. Je, nini maana yake? Maana yake ni kwamba wale wengine ambao hawakurudi, kuna hatihati ya kwamba miujiza au ule muujiza wa uponyaji wao waliupoteza. Sasa nataka tujifunze kitu kikubwa sana mahali hapa, kwamba Yesu anapokuponya, Yesu anapokuokoa, ule muujiza wako unaweza ukaulinda ama ukaupoteza. Kwa hiyo kuna juhudi za kuulinda muujiza wako, na ndio maana mimi nimeandika kitabu kimoja tu, ambacho kinaitwa Utunze Muujiza Wako. Roho wa Bwana aliniambia hivyo niandike kile kitabu kwa sababu huwa nakigawa bure, huwa siuzi. Saizi vimeisha tu kopi, nikikaa vizuri nikaprint, nitaendelea kuvitoa. Huwa navigawa bure kwa kila mtu. Ukiona zawadi yangu ya kwanza, kitabu cha Utunze Muujiza Wako. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa akipitisha uponyaji kwa watu wengi kupitia mikono yangu. Bwana akawa ananitumia, watu wanapokea uponyaji. Siku moja Mungu akasema na mimi, akasema, unaona hawa watu wote wakikatiza kwako katika huduma wanapokea uponyaji, umeona hawa wote hawa? Nikaambia ndio Bwana. Akaniambia sio wote wanaokaa na miujiza muda wote. Kuna wengine wanapoteza baada ya siku moja, wengine baada ya siku 5, wengine baada ya mwezi, wengine baada ya mwaka. Kwa kipindi fulani nafikia kipindi wanapoteza muujiza wao. Wametendewa, lakini kuna nyakati miujiza inapotea. Akaniambia andika kitabu hichi. Nikakaa, akaanza kuniambia, nikashangaa, ananipa kichwa cha kitabu kile, ile jina la kitabu, Utunze Muujiza Wako. Nikawa naandika, alafu akawa ananiambia, yani kama mtu anayeniongelesha na mimi naandika, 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 na nikakiandika kwa hiyo siku moja hiyo hiyo ikaisha, kwa sababu ilikuwa sio kitu nachowaza niandike nini, nitafute wapi. Alikuwa Roho wa Bwana yeye mwenyewe ananiambia kwamba andika hiki, naandika. Niliandika ndani ya muda mfupi, kitabu kimeisha. Nilikuwa kama mtu kama kule primary tulikuwa tunajifunza, sijui inaitwa dictation, sijui ni nini ile, nimeshasahau. Mwalimu anaongea, wewe unaandika. Mwalimu anaongea, wewe unaandika. Ndio ilikuwa kama vile. Na kati ya vitu ambavyo Mungu alikuwa akinisemesha ni namna ya kuutunza ule muujiza. Akawa ananiambia pale, aliniambia kale kitabu ni kadogo, ukikasoma moyo wako lazima utakasike. Moyo wako lazima ujipange. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Mungu alikuwa akisema na watu wake kwa habari ya kuutunza muujiza. Sio watu wote huwa wana uwezo wa kutunza muujiza, lakini nikwambie kitu kimoja, kumshukuru Mungu ni moja ya kuutunza muujiza wako usipotee. Sasa ndani ya mwaka huu tumetendewa mengi. Unaweza wewe ukawa umesahau, lakini Mungu ana rekodi yake, ana rekodi ya kwamba siku ambapo kulikuwa kuna uharibifu wa magonjwa ya watu ilibidi wafe labda kwa corona ama kwa nini. Kwa Mungu anajua hawa wamekufa, oh, anasema hii wamekufa hawa, na hawa tumewabakiza kwa neema. Walivyobakizwa kwa neema, upo kwenye rekodi wewe, kwa sababu unaona tu kama mambo yalitokea, unaona ilitokea tu, lakini upo kwenye rekodi. Kwa hiyo na wewe unaulizwa kati ya watu waliofunga na kumshukuru Mungu. Mungu ni roho, anajua tuko wangapi. Kwa hiyo anaangalia kama walioponywa ni milioni 1, halafu waliofunga ni 100,000. Anauliza wako wapi 900,000 walioponywa? Anauliza wako wapi? Hilo swali wewe unaweza sio unalielewa. Wewe umeenda tu kama wale kenda wenyewe waliendelea tu, yani baada ya kutakasika, na sijui kama walienda hata kwa makuhani. Wengine yamkini hapa baada ya kutakasika akaunga moja kwa moja kwa mama yake, kwa baba yake, mwingine kwa rafiki. Amejisahau ya kwamba kuna nyakati za kurudi na kusema Bwana Yesu asante. Kwa hiyo unapoenda mbele za uso wa Bwana na kusema asante, unaulinda muujiza wako. Na ndio maana huyu mtu akaambiwa imani yako imekuokoa. Kwa nini imemuokoa? Kuna namna ambapo wale ambao hawakushukuru kuna vitu walivipoteza. Sitaki wewe ndio uwe mmoja wale kenda. Natamani usimame tuombe kwa pamoja. Natamani kama hauna changamoto yoyote ya kufunga, funga. Hata siku zilizobakia funga. Mwambie Bwana Yesu ni rehemu, umenipa neema tena, funga. Kama una changamoto utasimama pamoja na sisi. Omba, kuwa na vipindi vya mara kwa mara, lakini kama na changamoto omba. Lakini jioni chukua sadaka yako, wakati ikifika saa 12 omba kwa wakati wako. Ikifika ile saa 12 kabla haujafungua, achilia sadaka yako. Yaani hakikisha ya kwamba kwenye huu mfungo wa siku 21 uende tu kwa namna ambapo na wewe umo ndani, kwa hali hiyo yoyote umo ndani, ili usipoteze, kwa sababu wewe unaweza kusielewe kwamba hata huo uhai wako upo kwenye orodha kwamba tuliowapa uhai safari hii ni wangapi mwaka huu. Tumewapa uhai milioni 1. Aha, waliorudi kushukuru ni ngapi na wangapi waliofunga? 900,000.
Wale waliofunga 100,000, wale 900,000 wako wapi? Kosi ajabu upo kwenye kundi la hawa 900,000 ambao Mungu anauliza kama alivyouliza hawa wapo wapi kenda. Mungu anauliza wako wapi wale 900,000? Je, walioponywa sio milioni? Mbona waliorudi ni hawa 100,000 kushukuru na kufunga? Wako wapi wale 900,000? Angalia usiwepo kwenye orodha ya 900,000 ambao hawakurudi kushukuru. Uwepo kwenye orodha ya hawa 100,000 ambao walirudi na kushukuru. Tuko mbele za Bwana, tunamshukuru Mungu kwa makubwa aliyotenda. Tunaenda mbele za Mungu tukibubujika moyo wa shukrani. Hata kama huombi sana, kama mwingine anasema ni mimi hata sijui. Ile hali ya kuwa katika mfungo na kusema Bwana Yesu asante, ndio tunavyoomba na wenzio, ndivyo tunavyoenda. Tunaambia Bwana Yesu asante ulituponya. Bwana Yesu asante ulituvusha. Bwana Yesu asante ulituokoa. Kuna ajali nyingi zilipita, watu wakafa, lakini si tuko salama. Kuna hali mbaya, magonjwa yamepita, makorona na mavitisho yote na kila kitu, si tuko salama. Zimekuja awamu ya kwanza korona, ya pili, si ya tatu, si ya ngapi, lakini si tuko salama. Mungu liye hai, asante, asante, asante. Ni hivyo ndio tunaenda mbele za Bwana na kumshukuru. Appreciation ni kitu kikubwa. Kwa appreciate kwamba Mungu sisi wenyewe si kitu. Sisi sio kitu peke yetu, tunakuwa kitu unapokuwepo we Mungu wa kweli. Peke yetu sisi hatuna kitu. Si peke yetu sisi hatuhesabiki, tunaanza kuhesabika uwepo wako unapokuwa pamoja nasi. Mtu mmoja lazima awe ni mtu wa kushukuru. Nataka tuende mbele za Mungu tukamshukuru Bwana. Twende mbele za Bwana tukamshukuru tena. Tumwambie Mungu hatutaki kukua wale kenda. Tunahitaji kuwa wale ambao tumerudi na kukushukuru wewe. Kama ulikuwa haujafunga, kama ulikuwa utoe sadaka, kama ulikuwa hauombi, kama ulikuwa umeona huu mfungo kama sio wa kwako hivi, mimi nakuhakikishia sasa kama mtumishi wa Bwana, huu mfungo ni wa kwako. Na kuna vitu Mungu alivitenda, anataka sauti yako ya shukrani, anataka kitu ufanye kwa ajili ya kumshukuru yeye. Usije ukawa wale kenda. Nataka uwe kati ya yule mmoja aliyerudi na kusema Mungu asante, ili usipoteze ulicho nacho. Usije ukapoteza uhai ambao Bwana amekupa mwaka 2012, mwaka 2021. Usije ukapoteza amani ambayo Mungu aliachilia mwaka 2021. Usije ukavipoteza kwa sababu moyo ambao hauna unyenyekevu, unaonaga kama kila kitu ni cha kwake. Unaona tu ni moyo wa kiburi, unaona mimi kwani kuna kitu gani hapa? Vyote si vyangu hivi mimi. Kwani uhai mimi si wangu mimi? Kwa wale wenye nyumba ambao wameweka fence, wameweka security, wameweka sijui nini na mlinzi amekaa hapo. Asema mlinzi hapa si walinzi hawa. Sikiliza, Bwana asipoulinda mji wakeshao wakesha bure. Kwa sababu gani? Unahitaji msaada wa Bwana. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Najua katika neno hili Mungu anasema na mmoja, na ninamshukuru Mungu kwamba utakayesemwa kama ni wewe basi utachukua hatua na hatimaye tutakuwa wote katika mfungo huu. Naomba niombe kwa Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia, neno la uzima asubuhi ya leo. Umetuambia kwa habari ya kufunga na kutufanya tuwe wale kati ya yule mmoja aliyerudi na kushukuru, tusio wale kenda ambao hatukurudi na kushukuru Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaomba mtie nguvu mmoja huyu anayenisikia ambao umesema naye. Ninaomba Bwana watie nguvu watumishi wako hawa ambao wamefunga na kushukuru we Mungu kwa moyo mkuu na kusema asante kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda. Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako yakaende pamoja nasi, uwepo wako uende pamoja nasi siku nzima ya leo. Tutembee kwenye kweli yako na nuru yako. Achilia nguvu ya kushukuru ndani yetu, ili mfungo wetu ukawe ni mfungo wenye kusudi lako Mfalme. Naomba Bwana ulinzi kwa ajili ya kila mmoja anayeondoka kwa ajili ya siku ya leo kwenda kazini, kwenda kwenye biashara yake, ama hata anayebaki nyumbani. Ninaomba neema yako imfunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.